Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo ikiwa katika kikao cha siasa za Magharibi, tukiangalia namna ambao eneo litapata umoja, eneo litaweza kushirikiana ili maslahi ya eneo la Magharibi yaonekane katika serikali iliyo sasa na serikali itakazokuja baadaye. Amezungumza hoja Ayub Savula kwamba tusidanganyane, tukitaka umoja si kujiangalia majina yetu, si kujiangalia tunakotoka, lakini lazima tuwe na chama, na kwa ushauri wake chama cha Kiluhya, chama cha wana Magharibi. Anasema sote tukiweza kuamua hilo itakuwa tuko katika hatua nzuri ya kupata umoja. Wewe ukasema uwezi. Kwa nini uwezi kuingia chama?
Chama sio shida, tuko na vyama sasa hivi. Walio wako na chama cha DAP, tuko na chama cha Ford Kenya, tumekuwa na chama cha ANC, tuko na vyama ya Kanoti.
Ya Kanuti.
Leo tunaenda kuzindua chama kinaitwa Summit ya Kanoti ya Godfrey Kanoti.
Yeah. Godfrey.
Tuko na chama ile ya maendeleo ya wale watu wa hata Cornerstone.
Hata Cornerstone.
Huyu ako na chama yake ingine ameweka kwa bedroom. So lakini ile ambayo tunasema kwamba shida sio chama, shida ni viongozi ambao wanaongoza hizo vyama, kwamba tunafaa tuwe na viongozi ambao wako strong. Viongozi wakifika kwa meza wanaweza bargain, wanaweza kama mguu yao chini kwa niaba ya jamii. Mimi nina shida na Musalia Mudavadi kwa sababu moja, muona Musalia Mudavadi alikuwa na chama chake, tukamwambia basi funga chama chako hiki uingie kwa chama tawala. Mimi nilikuwa mstari wa mbele kusema afunge, sababu haikuwa viable kurun chama ambayo iko na wabunge watatu wanne. It's not viable. Wewe ingia kwa chama kikubwa uwe, lakini ukiangalia akifika pale kwenye meza kubagainia jamii yake hakuna lolote linatoka. Kwa mfano utaangalia yeye alivunja juzi chama chake cha ANC. Baada ya kuvunja chama cha ANC, rais akateua ma PS. Kwa wale ma PS wote, Raila Odinga alipata ma PS wengi kuliko Musalia. Hakutoa hata PS hata mmoja. Hata wale wakina Muati ambao walikuwa walitolewa. Jiulize katika cabinet ya saa hii, niambie mtu mmoja ambaye Musalia ameteua. Hakuna, ni yeye peke yake ndiye kwa cabinet. So kiongozi ambaye hawezi tetea jamii yake hata kimaendeleo, achana hata nafasi, barabara zile ambazo zinaundwa, achana na hii ya Bishop, barabara ya kupita kwa mlango ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi mpaka sasa hivi iko na shimo kubwa, ni rough road, haijaanza kujengwa. Kama haiwezi tetea barabara ya kuenda kwake, atatetea nini nyingine? So mimi nimesema very categorical kwamba mimi hiyo basi nilishuka. Mimi sasa kama hatutakuwa na viongozi wengine ambao ni fresh, tutakuwa tunapoteza jamii ya Waluhya tena na tena na
Lakini
Kuna swali nitakuuliza Cleophas Malala kidogo tu, Bishop, kwa swali moja.
Rashidi, okay.
Wewe sio matunda ya chama cha ANC ulipokuwa katibu wa chama cha UDA?
Na pia niongezee swali kwa hilo.
Lakini nitakuuliza hilo, ni wewe kuwa katika ANC ndio baadaye serikali ilivyotengenezwa, uone kama wadhifa wako pia ni miongoni mwa masuala ambayo Musalia Mudavadi alikupigania?
Alafu acha
wewe nikuuliza swali, wewe niko kwa chama chako, unanipiganiaje niwe katibu mkuu wa chama kingine? Inamaanisha uamini hata chama chako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe uamini chama yako. Kama unanipigania niwe katibu mkuu wa chama kingine.
Na mbona ukakubali?
Lakini mimi nilitoka kule kwa sababu niliona hakuna vision.
na pia Rashidi ningependa
Hakuna vision kabisa.
Lakini Cleophas, kuko mmemshauri aende kwa
lakini ebu Rashidi hapo tu kidogo. Huyu Cleo sikuwa nalala, wacha ni confess hapa. Sikuwa nalala. Tukielekea uchaguzi kabla sijaingia upande wa baba, yeye ndio alikuwa ananivuruta kwa usiku kutoka kwa nyumba, tupeleke Musalia kwa President Ruto, kwa Ruto. Yeye yeye hii yote
Ukweli?
Ndiye aliunganisha.
yenye Mheshimiwa Musalia amepata mpaka wa leo, sikuwa nalala. Saa 7 tumeenda tuko kule.
Kumbe mlikuwa wasaliti.
Hatukuwasaliti.
Na mchana tumekubaliana kwa ANC kule, kwa ANC kule tunaenda paka kwa president.
Hatukuwa, yani which means tuna sisi ukituona hivi tunaweza negotiate.
Sasa nyinyi ndio mlitoa Musalia kwa race ya president.
Lakini tulinegotiate kwa kitu ambayo anaweza pata.
Oh, mlitaka kuua career zetu.
Ni ukweli? Ni ukweli. Mimi na huyu bishop kidogo tu, Mheshimiwa Savula, mimi na huyu bishop tulianza hiyo caucus ya kusema kwamba jamii yetu imekuwa kwa opposition miaka mingi, kwa sababu ukweli wa maneno pia Raila ametutumia kama Waluhya vibaya, na mpaka tuseme kwamba tunakuwa kwa opposition, tunaenda kubargain, tukibargain kule yeye anachukua watu wake anaweka, Waluhya anaweka kando.
Political career. Nyinyi ndio mlitaka kuua.
Oparanya aliambiwa kwamba tukiunda serikali atakuwa finance minister.
Atakuwa finance minister.
Tukiunda serikali ya Azimio. Juzi Raila amepewa nafasi, Amechukua yule mtu ambaye hata CDF hakufanya vizuri, amempatia finance minister, amepatia Oparanya ministry ya Hustler Fund.
Hustler Fund.
Na biashara ndio msiseme tu Hustler Fund, ni wizara pia na biashara.
Kidogo, yani Hustler Fund na hakuna kitu bana.
Ah, hiyo ni Hustler
Unajua
Ndio mambo.
Fund, hakuna kitu hapo.
tuambiane ukweli. Angepatia hiyo Mbadi.
Jamani, ni wizara ambayo ina masuala mengi, Hustler Fund ni moja wapo.
Hapana, hakuna kitu.
Experience ya Oparanya na experience ya Mbadi, nani afaa kuwa minister for finance?
Akuwe minister. Oparanya alikuwa Minister of Planning.
Yes.
Oparanya amekuwa gavana miaka 10.
10 years ana profile ya kuwa minister for finance.
Lakini ikifika wakati wa kugawa vitu, yeye anatupatia machicha.
Huh? Mbadi angepewa Hustler Fund na Oparanya apewe finance minister. That was the correct.
Lakini ikifika wakati wa siasa anasema yeye ni mwanga. Hey, hapana.
Sasa kuna naam.
Sisi ile kitu ambayo tunasema ni kwamba sisi tunataka jamii yetu tujiongelee wenyewe kwenye meza na tuwe na strong leaders. Huyu bishop tulikaa na Rais Ruto, mimi yeye, Mheshimiwa Ruto na rafiki mwingine wa Mheshimiwa Ruto tutaki kumtaja hapa. Tukaambia Mheshimiwa Ruto kwamba hii kiti kama hautupatii deputy president hatuleti Musalia. Tulivurutana mpaka ikafika mahali penye prime cabinet secretary. Ukiangalia hata hiyo prime cabinet secretary haiko kwa sheria, lakini sisi tuli insist tukasema kama sio kiti ambayo itatupatia manufaa.
Naam.
Musalia mwenyewe hata alikuwa anaogopa kwenda kwa Ruto. Nakumbuka tukienda kwenye ofisi
Na
Kabisa.
kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Rashid. Mimi nikiwa deputy party leader wa ANC, mimi nilipigia hawa wajumbe individually. Nikauliza, unaenda kwa Ruto, utaanguka kura, utaenda nyumbani. Nikapigia Goi, nikaambia Goi, unaenda kwa Ruto, utaenda nyumbani. Nikapigia Bunyasi, Bunyasi akanitusi kabisa. Wao wako wapi? Kama singe kutoa huko penye ulikuwa unaenda huko, ungekuwa na hii kiti huko.
Ningeshinda.
Ungeshinda, my friend.
No, unaona kiti.
Au ungeshinda? Hiyo timu yote mungeenda nyumbani wote.
Kiti.
Rashid, ningeomba hivi.
Unajua kuna individual strength.
Kuna kitu
Hapo sasa siwezi kubali.
Ningeomba tusipoteze mwelekeo.
nataka kuwauliza. Kuna kitu nataka kuwauliza manake pia wafaidike zaidi. Manake tumesema tunataka maendeleo. Na kabla tuzungumze kwamba viongozi walikwenda Ikulu, kumbe mlipata fursa nyuma nyinyi wawili kukaa na rais, sivyo?
Yep. Naam.
Wakati kwa mnapigania maslahi ya Musalia wakati huo, ama mlikuwa mnapigania maslahi ya Magharibi?
Naam.
Nataka kujua mkutano huo ulikuwako ni kuhusu Musalia peke yake ama pia maslahi na maendeleo ya Magharibi mliapa kipaumbele?
Tulikuwa tuna unajua ukiangalia ile agreement ya Kenya Kwanza ime outline yale maendeleo ambayo inafaa tufaidike tukiunda serikali.
Naam.
So that was our bargain. Lakini paka ifanywe procedurally. Ya kwanza ilikuwa kutoa Musalia kutoka kwa hii vitu ya kufata Raila kila wakati, tuunde serikali. Na ukiangalia jamii yetu kwa mara ya kwanza tuliipeleka kwenye serikali. Hawa watu wote walikuwa wamemwaga jamii nje. Mimi ndio nilikaa steady, nikashika Musalia nikamleta. Vile tulifika kule tukasema tuwezi acha Wetangula. Wakanituma tena niende nilete Wetangula. Nikamleta. Vile walifika pale wawili wakashikana wakanitupa nje. Sasa mimi ambaye nilipeleka hao. And that is a fact. That is a fact.
Lakini Rashid,
Ask William Ruto, ask Musalia Mudavadi, ask Wetangula. Walikuwa kule kando. Mimi ndio nilienda nikawabeba, nikawaleta kwenye serikali, nikawaambia wangwana kaeni hapa.
lakini
Wakifika pale wanapeana condition. Nasema huyu kijana asikuwe secretary general. Huyu kijana asikuwe waziri. Mimi nimesema ni sawa. Lakini basi ile ambaye ati dereva ni Musalia Mudavadi, conductor ni Wetangula, mimi siwezi ingia kwenye hiyo basi.
Twende kwako Titus. Ameweza kuweka, narudia, anasema kwamba hata kama aliwasogeza karibu lakini hawezi kuwa nao karibu tena, mtazamo wake. Kuna swala ameweza kuzungumziwa. Una chama chako kiko pembeni kwanza.
Mimi Hapana. Sina chama.
Hauna chama? Hiyo Cornerstone Ni kanisa.
Unajua ni kanisa. Na unajua nimesema Cornerstone ni chama kwa sababu huwa tunasajili na msajili wa vyama. So kanisa na chama ya kisiasa inasajiliwa na Registrar of Society.
Okay, sawa. Na kwa swali moja, kuna kitu kimezungumzwa hapa, yule ametaja Raila kidogo, kuna Savula pia naibu gavana ameweza kumtaja, wewe uko katika chama hicho. Swali nitakuuliza kitu kimoja, kumekuwa na matunda ya watu wa Magharibi kusimama na chama cha ODM? Sababu naona pia hata huu waziri nyinyi mnautia doa, mnasema ni nyadhifa ndogo sana.
Mimi nilifaulu kutembea na Waziri Oparanya, tulienda paka India tukakaa muda mrefu huko. Nataka kutofautiana na Mheshimiwa Cleo na Mheshimiwa Deputy Governor wangu, rafiki yangu. Ministry ya Cooperatives ni ministry ya nzuri. Tena minister wa cooperatives akiitumia anaweza weka mizizi yake ya kisiasa katika taifa la Kenya.
Hebu niambie cooperative moja ambayo iko Western kwa jina.
Cooperatives
Moja. Haraka.
Nataka nikupee sasa.
Hakuna.
Tuko na cooperative, tuko na Kakamega ni dairy cooperative yuko pale, hii ni ya maziwa, tuko na ya kahawa, hata mzee
Kuna Kitinda. Kitinda Bungoma.
Bungoma
Bungoma.
tuko na cooperatives nyingi.
Anakutoa kwa mada.
Yani nilikuwa nasema kabla hatujaelewa hata mimi nilidhihaki wa hiyo kitu wakati Mheshimiwa Oparanya alipewa nikapiga nduru, lakini baada ya kustudy nimeona kuna mambo mengi ambayo inaweza faidi wakulima.
Jieleza kwanza.
Kama saa hii sasa kwetu nyumbani Kakamega tuna introduce mambo ya kahawa, kwa sababu as much as mwenzangu amezungumzia suala la hizi mills kama Mumias na Nzoia, na mimi ni mkulima wa miwa, tumelima miwa miaka mingi sana, naelewa kilimo ya miwa. Saa hii hata acreage ya mashamba Kakamega imereduce, so hata kama wataleta effective mills na walete investors wakuje, hatutapata ile acreage yenye tulikuwa tunapata zamani. So kudiversify kilimo ni kitu ya maana sana, ndio sababu kupitia cooperative sasa Oparanya anatuletea mambo ya mbegu za kahawa na kuendelea mbele. Kwangu mimi nasema hivi, kama tumepata hii cooperative ministry ambayo tuko nayo na tumepata hizi ambazo tumeona, jambo la maana kama jamii ni kuangalia sasa 2027. Mwanasiasa ambaye yuko akili timamu aangalii kwenye ametoka, aangalii mahali alipo, ana focus mahali anaenda, kwamba tutafanyaje tukuwe na maendeleo ya kutosha na tuwe na bargaining power. Na bargaining power ya kisiasa haipatikani katika diplomacy. Usipotoa fujo huwezi pewa. Kama watu wanakula hapo ndani, vunja hiyo mlango uingie ndani,
na ukojolee chakula ndio wasikule peke yao.
ndio wasikule peke yao. Kwa hivyo kama jamii na watu wetu
Mpaka tukule wote.
Lakini uchunge,
nyumbani,
Wakikula peke yao kojolea.
lakini uchunge unaweza fukuza vile nani Cleo alifukuzwa ukakosa pia.
Kuna swali nataka kuuliza kwa sababu ukiangalia kwa kiasi fulani jamii ya Magharibi imebahatika kwamba wale ambao wamekuwepo katika siasa, wale ambao unajua alitangulia ametangulia, Mswahili anasema alitangulia, kwamba mna watu wawili ambao wanashikilia nyadhifa ambazo zina ushawishi na ni watu ambao pia wana ushawishi ambao namzungumzia Bwana Musalia Mudavadi na mwenzake Moses Wetangula.
Naam.
Lakini
Nitakueleza kitu kimoja hapo.
naja hapo sasa, naja
Ngoja nikueleze dakika moja hapo. Unatumia jamii ya Waluhya vibaya. Spika wa bunge Masika Wetangula hana bajeti yote yenye inaweza saidia mwananchi.
Saidia sisi.
nazungumza kitu moja ni
Ngoja.
Hapana.
ngoja Ayub, sababu nasemaje ushawishi
Musalia ni foreign affairs minister. Nisikize tu, Musalia ni foreign yani hiyo bajeti ya Musalia Mudavadi haiwezi saidia Mluhya. Foreign affairs.
swali moja nazungumza hivi.
Those are facts. Tungepewa treasury tungejipanga.
Kuna boundary. Kuna international boundary hapo Durango.
Nasema swali moja Ayub, nasema kwamba hawa ni watu ambao wana ushawishi katika mwelekeo na siasa za Magharibi.
Hakuna.
Wewe tusikize. Mimi nimechaguliwa mara tatu. Na kueleza ushawishi in national government penye wanagawa cake.
Anazungumzia Magharibi.
Nasema yes, magharibi si national resources zinatoka national. Wachana za county hizi automatic zinakuja pa constitution. Ni numbers. Western Musalia has no numbers. Wetangula na few numbers. Wabunge kidogo Bungoma ni wanne ama watano.
Sema wanne, watano ama wanne.
Alafu Musalia Kakamega ana mmoja, Busia hana, Vihiga na women rep na Vihiga MP, Sabatia ni UDA. So the man who has numbers in Western ya kuenda kwa negotiating table kuongea ni Raila Amolo Odinga. Sasa ushawishi gani unatuambia jamaa wawili wana
Sikatai hilo. Swali moja Ayub, naweza kuuliza swali moja ni kwamba hawa viongozi ambao wamekuwepo, swali langu ni moja ni kwamba nieleza kwamba wana ushawishi katika siasa za Magharibi kwa sababu sasa hivi hawana
Saa hizi tuwezi tusemezane ukweli.
Ushawishi ya nini?
Wacha hauwezi
yaani mwezi sema kwamba hawana ushawishi hata Magharibi.
Rashid. Rashid.
Hata hii reshuffle hii, the
Hata kwa
Kama huwezi weka mtu hata mmoja.
list yenye Raila alipatiana ya PS ndio ilikuwa adopted. Sisi Mluya mwenye alikuwa hapo Muhatia mpelekwa ambassador.
Alitolewa. Kombudo
Waluya wengine wawili wenye waliongeza kwa hiyo list, Waluya walipatiana na Raila Amolo Odinga.
Kwa ufupi naweza kuuliza swali moja. Ikiwa mnasema kwamba hawana hata ushawishi kabisa, kwa hiyo nauliza tu swali Cleopas, kwa hiyo mnakubali kwamba nyinyi kusonga mbele na kutafuta mwafaka eneo la Magharibi, mko tayari kusonga bila uwepo wao?
mpaka watoke. Ndio magharibi isonge mbele.
Iwe hivi Rashid.
Kwambie kidogo tu Kakai, nataka unijibu hii swali.
Siwezi sema
Ukiangalia kwamba sikia, kwa sababu ukiangalia kwamba kwenye cabinet kama huwezi leta mtu hata mmoja, kama Musalia hajaleta mtu hata mmoja, Wetangula ameleta in-law wake.
Kwa sababu mnawafutilia mbali kabisa.
Ukweli wa maneno, Deborah ni in-law wa Wetangula. So hiyo ni kutumia jamii vibaya. Hatuwezi endelea kuwapigia makofi na wewe ukipewa nafasi moja unaenda kuleta shemeji yako.
Ni shemeji yake.
Sisi tunasema hivi,
Lakini
Hiyo. So haiwezekani.
Rashid,
Sisi ni madai ambayo yako in public domain na ni lazima yasemwe ndio tuponye.
madai mazito
Kama uko na jipu mpaka ufinye. Ile ambayo tunasema ni kwamba hawa viongozi wameshindwa kutekeleza yale matakwa ya jamii yetu, na kama hawezi fanya kazi, tunasema in 2027 we are determined. Ni lazima watoke kwa barabara, tuwe na uongozi mpya.
Rashid,
nitampa kaka kidogo tu ya dakika moja kaka naweza kuchangia.
Niseme hivi.
Manake swala ambalo mimi nataka kuuliza ni kwamba mbona amuoni kwamba hawa viongozi wawili wana umuhimu katika safari ya kuleta umoja magharibi?
Wacha niseme hivi Rashid, unapotembea pale mtaani hata kwenye soko, ukimuona hata ule mtu wa kichaa ana watu wake. Na kwa siasa huwezi kuja hapa ukasema ule sitafanya naye kazi. Dunia ni mviringo wanavyosema kwa Kiswahili. Pili, tunaongea umoja, mshikamano wa watu wa magharibi. Kushikana kwetu tumesema hata wale wanaonyonya, wazee wakongwe, kila mtu aje ndani. Kwenda kwetu mbele, na hawa niambie, hawa wanajiita, huyu najua ako miaka 40 na zaidi, bado anasema yeye bado kijana, huyo sijui ni ngapi. Tufanye hivi, lazima tutembee wote. Tuje pamoja na tuseme tunaenda mbele, tukubaliane ni nani atakuwa wetu, atakaa pale kwa meza. Hata kama hutaki yeyote, we have to bring everybody on board.
Lakini kwanza hao ambao wametufail watoke kwanza, tupatie viongozi wengine wajaribu kuongoza.
Mimi Rashid, mimi
Nataka kuchukua mapumziko mafupi.
na mimi ukirudi nitakupatia ground.
Alafu nikirudi nitakuuliza swali moja.
Mimi ni mtu ya mimi ni mtu wa ground.
Sasa wa ground sasa.
Sisi generational change is what we are saying. Hii watu wako 70 years.
Nachukua sasa nataka kuchukua mapumziko mafupi, nikirudi nije niulize ikiwa Cleophas Malala unasema kwamba hawa watu wamefeli, watu wa magharibi. Kuna mtu wa magharibi ambaye wewe mwenyewe umemwomba msamaha ukimwambia kwamba wewe uliwafelisha. Je, wewe na wale tofauti yao itakuwa gani? Kwa sababu wewe umekiri kwamba umewafelisha.
Waombe msamaha, waombe msamaha wakiomba tutaangalia.
Na wewe ndio ulimchukua Musalia ukampeleka
Tutarudi baada ya muda usio kwa mrefu ili atueleze Cleophas Malala.
sasa tena.